We mtoto, umeingiaje humu? Halafu wewe ni mtoto wa nani?
Mume wangu, hongera sana. Nimebahatika kujifungua tena mtoto wa kiume, na inatakiwa umtunze, umlee vizuri, maana mimi na safari naenda kwetu mara moja.
Ah, mtoto ni kubwa hivi? Ah, haiwezekani.
Wewe we mshua mshua ba baba, mbona unakimbia? Kwani kuna nini ndani? Baba, nimechoka kukaa kama yatima, hebu njoo unibebe.
We unikome wewe mtoto, mimi sio baba yako. Mtoto mdogo unaongea, wewe unikome, mimi sio baba yako.
Kama nilivyokuelezea kwenye simu shoga yangu, yaani hili jambo niko nalo serious kabisa. Hapa unavyoniona nimeenda hadi kwa mganga, lakini cha ajabu mganga asianze kunitaka. Nikaona huyu mganga atakuja kuniharibia. Kosa nikawaza nikasema, shoga yangu mbona haya mambo mbona ndo ya kwake. Ndio maana nikakupigia simu. Tafadhali naomba unisaidie. Mimi najua kabisa hili jambo wewe halikushindwi.
Sawa shoga yangu, mimi nitakusaidia na dawa tayari nimesha kuandalia, maana ulivyopiga tu simu mimi nikasema udugu wangu asije akateseka. Sasa shoga yangu, hiyo dawa nimekupa. Hiyo dawa ukifika mwekee kwenye chakula anachokula yeye. Hakikisha hiyo dawa asikuone mtu unavyoiweka kwenye iko chakula udugu. Tena sasa ukiwa unaweka nuia maneno, sema hii dawa naiweka humu, shemeji yangu sio shemeji yako namuita, amsahau kabisa dada kuanzia sasa kila tu hiki chakula aniwaze mimi peke yangu. Hakikisha shoga yangu asikuone mtu yoyote, usionekane na mtu, yani ukionekana utakuwa umeniangusha. Uwe makini, sawa?
Shoga yangu, una uhakika na hiki ambacho unakisema? Yaani kama ni kweli nitafanikiwa. Maana kama nitamwekea dawa na akafanikiwa yeye kunipenda, ina maana kabisa ile nyumba ni ya kwangu, atamwacha dada yangu. Kwa kama nikifanikiwa tu, masuala ya kupanga utaachana nayo. Pale nyumbani nitakupa chumba kimoja, kitakuwa cha kwako kabisa. Yaani hautalipa hata kodi. Yaani hicho chumba ni cha kwako. Kwa utachagua wewe upangishe au kiwe cha kwako ukae mwenyewe. Kwa kama nitafanikiwa, naomba shoga yangu basi usiniangushe. Wewe ndo udugu wangu, uwe makaba, usimwambie mtu. Sio jambo langu mimi nimekuletea kwako wewe, kesho naenda kulisikia kwa fulani. Sitaki.
Shoga yangu naye upoi, usijali. Mimi nakaba na nitaliweka hapa. Ila ndio uwe makini shoga yangu na hiyo dawa. Usije ukasema nimekupa vitu vya ajabu kumbe umeharibu mwenyewe. Mimi mwenzako sipoi, na ukimwekea nakupa siku hizo mbili. Tayari utaona mabadiliko. Hata hiyo shemeji yenyewe hakuiti. Anajichekesha yeye mwenyewe akikuona. Shoga yangu usiniangushe. Sio tena uende huko kafanikiwe upate mashoga wengine, mimi unisahau.
Basi sawa rafiki yangu, acha basi mimi niwahi, nataka kupoteza muda.
Basi sawa, usije ukafanikiwa udugu wangu tena ukanisahau. Haya poa.
Wangu, ulikopo unafanya nini muda wote? Mimi nakusubiri unisuke. Mimi nimekwambia na haraka.
Shogangu na wewe upoe, subiri nikae nikupe umbea, maana nina umbea moto hatari.
Salma. Salma. Mungu nakufa. Majina yanatafuta nini? Wewe Salma. Salma.
Baba, mbona unapiga kelele? Sikiliza nikwambie, huyo unayemtafuta hayupo. Aya, ni bebe, turudi nyumbani.
Mimi sio baba yako, niache mimi. Sitaki, sitaki. Mimi sitaki, mimi sio baba yako. Niache, mimi sio baba yako, niache.
Umemuona huyu dada aliyokuja hapa akanitoa? Huyu dada shoga yangu anampenda shemeji yake. Dada yake kaolewa, yeye naye anamtaka huyo huyo shemeji yake. Sasa kaniambia hivi, nataka dawa Limbota alinipigia simu nikamwambia ipo, njoo chukue. Ndo nimetoka kumpa hapo. Nimempa hiyo dawa shoga yangu, ile dawa kiboko. Anaenda kumwekea shemeji yake, anamtoa dada yake, mimi tunaenda kukaa naye kwenye ile nyumba shoga yangu. Sijui unanielewa?
Mbona makubwa hivi? Si ndio yule dada anayekaa nyumba ya chini kule?
Ndio huyo huyo shoga yangu anakaa hapo chini. Anamtaka shemeji yake na akaniambia akimpata shemeji yake mimi naenda kukaa naye pale, dada yake anamtoa udugu wangu. Mimi mwisho kulipa kodi mwezi huu. Kwa ile dawa ninavyoiamini kiboko.
Basi subiri niende nyumbani nikabandike maharage, afu nitakuja unisuke.
Basi sawa shoga yangu. Baadaye mimi sasa hivi ndo basi tena kulipa kodi, yani huyu baba mwenye nyumba, maana kodi kisha tu yani sasa hivi ndo mwisho jamani.
Haya.
Na furaha mimi.
Huyo mchumba wako yuko wapi? Maana mimi nimekuambia uje naye ili niwafanyie matibabu wote pamoja. Yuko wapi?
Nakumbuka kama uliniambia nije naye. Na mimi nimekuja naye. Ila yupo hapo tu nyuma anaongea na simu.
Basi sawa. Mimi niko ndani mara moja, naingia kupumzika. Akifika utaniamsha.
She. Mchumba mwenyewe huyo hapa amefika.
Habari ndugu.
Salama. Habari yako?
Salama. Samahani ndugu yangu. Mimi ni mgeni mitaa hii. Lakini kuna mwenyeji wangu ambaye nilikuja kumuona. Sasa namtafuta, namtumia message, naona hanijibu. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie simu yako kama ina dakika nimpigie.
Huyu ndio mchumba wako?
Ndiyo. Na nampenda sana. Ila kaka ndo kikwazo. Nilikuwa naomba unisaidie. Kaka haikubali hii ndoa.
We jamaa, simu yangu iko wapi? Nakuuliza wewe, simu yangu iko wapi? We bibi, nisikilize kwa makini. Sio kwamba nilikuwa simfahamu wewe, ila nilikuwa na makusudi yangu. Namfahamu vizuri sana. Sasa iko hivi, kuanzia muda huu unavyozungumza, mwambie huyu mchumba wako muende mkalete simu yangu, ndipo nitawasaidia. Wewe nitizame, nenda kalete simu yangu. Sasa wewe jikanyage kanyage na mimi nitakukanyaga.
Welizi wewe, sinakuita usimame. Hivyo kwani una shida gani? Mbona kila mtu anakulaumu wewe? Aya, leo pale imekuwaje hadi yule mkaka anakulaumu kuhusu simu yake?
Salma mpenzi wangu, kwanza nikuombe samahani kubwa sana kwa kukuficha hili jambo kwa muda mrefu. Ukweli upo hivi, mimi kabla sijawa na mahusiano na wewe nilishakuwa fundi simu. Sasa yule jamaa yule aliniletea simu yake ili nimtengenezee. Umeona? Sasa nikatengeneza ikakaa sawa. Siku ya kwanza hajaja, ya pili hajaja, mpaka wiki ikakata. Wiki ya kwanza, wiki ya pili kimya. Nikasema huyu jamaa vipi? Sasa kuna siku nikawa naelekea dukani, ghafla nikakutana naye. Nikamwambia bana, simu yako tayari, njoo chukue simu yako nipe hela yangu. Akasema sawa, nitamtuma ndugu yangu. Nikasema sawa, haina shida. Kweli kesho yake nikashangaa ndugu yake kaja pale. Kaniambia blaza, kanituma simu. Nikamwambia sawa, haina shida. Nikampa ile simu. Sasa nashangaa tena siku nikakutana naye ananiambia simu yangu iko wapi? Mbona simu yangu mimi hujanipatia? Nikamwelekeza simu ulimtuma mdogo wako kaja kuchukua na nimeshampa. Ugomvi mzima ndo ukawa hapa, na ndio maana hata leo wenyewe yametokea yalotokea.
Sawa kama ndio hivyo, lakini unabidi uwe makini. Tunaweza kwenda.
Sawa.
Yaani kupitia hii dawa naomba huyu mpuuzi shemeji anipende mimi peke yangu, haachane kabisa na dada. Na tena asione mwanamke mwingine yoyote yule zaidi ya kwangu mimi. Kama akisubutu kwenda kwa mwanamke mwingine wanasiane, yani abakie na mimi tu. Huyo dada kama kungekuwa kuna uwezekano, naomba dawa unisaidie. Dada yangu abakie huko kijijini, asirudi tena huku. Na hii nyumba, kipindi tu ambacho atakapokuwa ananipenda mimi, hii nyumba hanikabidhishe mimi, iwe ya kwangu. Yaani kiufupi maisha yake yote yawe ya kwangu mimi, yawe mikononi mwangu.
Wewe, nimesikiliza kila kitu ambacho ulikuwa unazungumza hapa. Hivi shemeji yangu, kumbe una roho mbaya kiasi hichi? Yaani wewe unaamua kuja kuniroga mimi kwa sababu gani? Kwa kitu gani hasa nilicho nacho? Ah, huna haya kabisa wewe. Sasa nisikilize, usiendelee kusumbuka na kufanya uchawi wako ambao hauna msingi wowote. Mimi nipo radhi, nitakupa kila unachokitaka, kwa sababu vyote nimevisikia kwenye maongezi yako hapo wakati unanuia. Sasa naomba unipe hiyo dawa. Leta dawa! Toka Hapa mchawi mkubwa wewe. Shemeji, kuna nini? Mbona kama haupo sawa? Maana kuona unaingia ndani unatoka, unaingia unatoka. Kuna shida gani?
Amna shemeji, ila sema kichwa kinaniuma. Nimejaribu kuingia ndani kuangalia dawa, ila sijaziona.
Kumbe kichwa. Inawezekana hiyo ni homa imepanda kichwani. Huku ndani nina madawa yangu natumia. Kwa hiyo nitakupa dawa umeze na kila kitu kitakuwa sawa. Vipi shemeji? Mimi sasa hivi na njaa sana. Tayari umeshaivisha chakula?
Chakula? Chakula tayari kipo mezani. Kwani shemeji, wewe ukuwa ndani huko?
Shemeji, haupo sawa wewe. Swali gani unaniuliza mimi? Yaani mwenyewe umeshuhudia nimeingia sasa hivi kutoka nilipokuwa. Tena unaniuliza nilikuwa ndani? Au labda umeniona ndani?
Amna, sema tu ni wenge la kichwa, lakini hamna chochote.
Ugonjwa unazidi kuwa mbaya. Tusipoutibu unaweza ukachanganyikiwa.